Yes bwana, this is Simamia TV and mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. E bwana, tukiendelea na mahojiano mbalimbali na wananchi ambao na wakazi vile vile ambao wanapatikana hapa Kahama. Tunaenda kupiga nao story. Hapa mbele yangu kuna mabraza ambao ni bodaboda. Tunaenda kuzungumza nao mawili matatu. Kipindi ni Tiririka. E bwana bro, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Miss Charles.
Mbona wewe ni bodaboda, labda hii kazi una muda gani tangu uanze kuifanya?
Nina kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Mm.
Ilikuwaje kwanza mpaka ukaingia kwenye bodaboda?
Kwanza nimepitia changamoto nyingi. Nimeanzia kuuza mkaa, nikaendesha daladala baiskeli, nikaachana daladala baiskeli, ndio nikaanza kuendesha bodaboda. Mpaka sasa hivi hapa nilipo naendesha bodaboda.
Ah, bodaboda ni ya kwako mwenyewe?
Na
Ni ya kwako mwenyewe?
ni ya kwangu mwenyewe.
Okay, kwa hiyo kupitia daladala zile baiskeli ambao hata kule maeneo ya Ngara, Kagera wenyewe wanasema daladala ndio na huku pia mnaita hivyo hivyo.
Ni vizuri tu, unaweza ukaita daladala. Kuna mwingine anaweza kaita daladala, kuna mwingine anaweza kaita bodaboda. Kwa hiyo kila mtu vile alivyozoea kutamka yani.
Sawa. Sasa kwenye ufanyaji kazi wako wa bodaboda umesema una miaka kama takriban 4. Ni changamoto gani lakini vile vile faida gani ambazo umezipata hapa katikati?
Kwanza mimi bodaboda kama bodaboda ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu naishi na familia, inanisaidia, nasomesha watoto, sawa. Naishi kwenye nyumba ya kupanga, nalipia kodi ya nyumba kama kawaida, sawa. Kwa hiyo inanisaidia sana yani mimi bodaboda.
Sawa, kwa yule ambaye anadharau kazi. Unajua vijana siku hizi tuna tabia ya kudharau ya kuchagua kazi. Wewe umesema ulianzia kwenye daladala, lakini kuna kijana ukimwambia umpe hiyo daladala au baskeli, bwana fanya kazi hii, anaona kama mimi nitafanyaje? Lakini wewe umeanzia huko, lakini mwisho wa siku umemiliki chombo chako mwenyewe unaendesha maisha. Unamwambia kitu gani?
Sema watu huwa wanashindwa kufikiria. Unajua katika maisha usibague kazi isipokuwa kuiba tu, sawa. Kazi yote inayokuingizia riziki, yani kuanzia shilingi 100 ni kazi pia, kwa sababu inakusaidia. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu wafanye kazi, wasiibe.
Sawa, na una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji wa Simamia TV, kwa sababu tumekuja hapa Kahama kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali, lakini miongoni mwa mkazi ambao upo Kahama na wewe ni bodaboda, unamwambia kitu gani?
Mimi naongelea kwanza kuhusu upande wetu bodaboda, sawa. Nachowashauri bodaboda wenzangu, sawa, tufanye kazi kwa imani, tusitapeli wateja. Vile vile inatakiwa tuvae vizuri, sawa, nguo ziwe safi. Maana kuna abiria wengine muda mwingine yani wanakereka yani kulingana na jinsi ulivyovaa. Unakuta mwingine amevaa nguo zake lakini hajafua, ina maana hata mteja akipanda kwenye bodaboda, sawa, anakuwa anageukia pembeni. Ina maana hata ile kusema kwamba aenda anapiga story na wewe inakuwa ni issue yani. Sawa. Sema ni ile takiwa tubadilike yani vijana.
Sawa, kwa kumalizia, majina yako umesema unaitwa
Naitwa Miss Charles.
Hamis Charles. Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapa mbele kuna blaza mwingine. Mambo vipi?
Poa kaka.
Wema?
Kwema kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Umetulia kwenye bodaboda?
Ni kweli kabisa.
Mambo yanaenda?
Taratibu hivyo.
Unazungumziaje sasa biashara yako ya bodaboda?
Kwa kweli kazi yangu hii, biashara yangu ni nzuri kiufupi, kwa sababu ndio inayonipa riziki na namshukuru Mungu kwa sababu inanisaidia kiukweli. Sio kwamba naweza nikasema ni kazi mbaya au nzuri sana. Iko ni kazi nzuri ambayo inanisaidia kwa mambo madogo madogo, inanisaidia kutunza familia, unaona, na mambo mengine pia inanisaidia kwa kazi.
Sawa, kuna wale ambao wakitazama hivi mtu akiwa sehemu fulani au wakisikiliza matajiri mbalimbali wakisimama mbele wanasema mimi sijui nilifanya nini mpaka nikawa tajiri, lakini wanasema yule bwana akashona viatu kweli hadi kawa tajiri, au kweli alikuwa bodaboda kawa tajiri. Huenda ndo tunaongea na watu matajiri wajao ambao wanaweza kuwa na uwezo mkubwa mbele zaidi ya hapa. Ulianzaje labda kabla ya kuingia kwenye bodaboda?
Kazi nianza kwanza, nianza umachinga wa kutembeza nguo, ndio kazi ndio anza nayo. Lakini kikubwa ni malengo, kwamba una focus kwamba kwenye kitu kingine na nia yako ni ipi. Hata uko kwenye kazi ni hii, uko kwenye kazi lakini nia yako ni ipi? Kikubwa kwanza unaanza kuangalia kwamba nikiingia kwenye kazi, je, kuna faida nitakayoipata? Na kweli una focus kuingia kwenye kile kitu na matokeo yako unayaona. Na kazi ndio anzia, nianzia kwenye matching hivyo wa nguo, lakini nikatamani kwamba siku moja hata niendeshe bodaboda na mimi. Lakini ndivyo kutamani kwangu na ndio kutenda kwangu vile, nikaona matokeo yake ni mazuri na Kikubwa kazi ni nia ya kazi na kuipenda kazi.
Umesema una miaka mingapi kuendesha bodaboda?
Miaka yangu nina miaka 5 naendesha bodaboda.
Okay, ina maana hapo katikati umepitia vitu vingi, labda kama ni changamoto vile vile, kama kuna vitu ambavyo vilikufurahisha katika uendeshaji wako bodaboda, maana tunajua abiria wana shida nyingi. Kuna abiria unampakiza anaweza akakwambia umemfikisha, anakwambia aya, hela imeanguka au sioni. Vipi?
Changamoto zenyewe hizo ndogo ndogo zipo. Kikubwa ni uelewa tu kwamba unaweza ukakuta katika kazi yote changamoto zipo. Hizo changamoto tumekutana nazo mara kwa mara, lakini makubaliano yenu jinsi mnavyozungumza mnamaliza vizuri. Sasa kwa vile mtakavyomaliza kwamba kabla nikusamee unasameana na mambo mengine yanaendelea na hivi vitu vingine.
Sasa kumekuwa na tabia ya vijana ambao kwa baadhi ya sehemu ambazo zimeendelea ya miji wanakuwa wanatumia bodaboda kwa ajili ya kufanyia uhalifu, wengine wanaiba, lakini kuna wengine vile vile wamekuwa wakiiba bodaboda. Yaani umeamua kujiajiri kwenye bodaboda, lakini mtu unampakia afu anafika mbele anakubadilikia anaichukua. Vipi changamoto kama hizi kwa upande wa hapa Kahama?
Kwa upande wa hapa Kahama hizo changamoto zipo na zipo, maana pikipiki kweli zinaibiwa na ndio kazi yenyewe tulionayo, lakini sasa changamoto hiyo ipo ya wizi kwa kweli imekithiri sana kwa hapa. Kwa kweli si japokuwa kwamba haifiririzi, lakini mnaweza kuwa mpo, lakini mnasikia kuna mwenzenu amechukuliwa hivyo pikipiki ameuawa. Kwa takriban ndani ya mwezi huu ulioisha, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza kuna changamoto ilijitokeza. Kuna mwenzetu alichukuliwa pikipiki na aliuawa, na ni bodaboda mwenzetu, umeona, aliuawa. Kwa kweli hiyo changamoto ipo na kweli inatumiza sana sisi kama bodaboda, maana ni kweli na sisi tunaipenda kazi yetu, lakini sasa changamoto hizo ndizo zipo zinazotukuta.
Sasa labda nyinyi mnafanya kazi kwa upande wako unafanya kazi mpaka saa ngapi
Kwa upande wangu kulingana na mazingira ninayofanyia kazi, muda mwingine naweza nikafanya kazi mpaka saa 6, saa 5 ya usiku.
ya usiku?
Saa 6, saa 5 ya usiku. Siku zingine hata saa 8, saa 7, saa 8 nafanya kazi kulingana na mazingira ya kazi nilipo.
Okay, umesema kuna changamoto, kuna watu ambao walishawatokea mwezi wa kwanza takriban, umesema mfanyakazi mwenzenu ambao bodaboda pia ilimtokea hiyo issue na mwisho wa siku akauawa. Labda sasa imetokea mtu saa 5 mimi nimekuja na nakwambia mimi abiria nataka unipeleke sehemu fulani. Yani kitu gani kinakusababisha uniamini kwamba kweli mimi ni abiria na usalama wako ili ujihakikishe usalama wako moja kwa moja kwamba mimi sio mtu mbaya?
Kitu cha kwanza unapokuja, kwa maana unanikuta kijiweni ninapofanyia kazi. Kwanza kwa muda ule ambao utaniambia kwamba nakupeleka sehemu fulani, inategemea na mazingira. Kwa kazi kama hii ya bodaboda, kwa mfano unakuja unaniambia nipeleke sehemu labda saa 6, nipeleke sehemu fulani ambayo hiyo sehemu si kwangu si rafiki, na kwa mazingira yayo kwa usiku si rafiki. Kwa kweli kwanza siwezi kwa mimi kupeleka, isipokuwa nitakataa kwamba huko siwezi kwenda. Ndicho hicho kitu anachokifanya kuepukana na ule usumbufu, kwa sababu mtu anakuja anakuambia nipeleke, kwa mfano nipeleke labda Mburu kule kwa muda kama ule inakuwa ni ngumu, tunasita kwamba kule hapana, kwa muda huu siwezi kwenda. Umeona? Kwa hiyo mazingira ya kazi tunapofanyia kwamba nichukue sehemu nipeleke sehemu fulani, mazingira ambayo ni rafiki, ambayo hata kama ni mazingira kwa watu, kwamba kwa mfano nichukue hapa nipeleke hapo Shunu, nichukue nipeleke Chila, nichukue nipeleke hapo Phantom. Umeona? Na hasa hasa kwa mazingira ya usiku ndio tunapofanya kazi kwa muda huo, kwamba tunawachukua abiria tunawapeleka mazingira kama hayo, sio ndani ndani sana kule ambako ni mafichoni fichoni. Mara nyingi ndio tunafanya kwa kazi ili kuepukana na zile changamoto ili zitakazojitokeza.
Sawa, kuna vijana ambao wamekuwa wanasema mimi na degree, mimi na diploma, nimesoma sana lakini amekaa nyumbani na vyeti na miaka 2 hana kazi, yani anakaa anagombania maandazi, chai, sijui nini na wadogo zake, lakini akiambiwa kazi anachagua hapana, mimi nataka ni labda muhasibu sijui nini, kwa sababu amesomea, hataki kufanya kazi hiyo, kazi nyingine anataka ile ile ambayo lakini bado haipati. Unamwambia nini?
Ninachomwambia kwamba afanye kazi, kwa sababu kazi ndio inakupa pesa, na kazi yoyote ile ukiipenda tu kujitoa katika kazi. Maana umesoma sawa, umesoma una elimu, lakini je, umesoma ili ufanyeje ili upate kazi? Sawa, kwa kazi ile hata ile ndogo ndogo ndiyo inayokuinua kufikia hata kwenye ile kazi kubwa. Uwezi ukapata ukasema kwamba utafute pesa nyingi, na wakati msingi upate kwanza pesa ndogo. Ile pesa ndogo ndio itakupa maarifa ya kuipata pesa nyingi. Umeona? Kwa hiyo lazima vijana hata kama aliyesoma angalie kwamba nifanye kazi hii ambayo mimi ninachokiangalia nipate pesa.
Kazi niipende, niifanye kazi nipende, nipate pesa. Iwe hata ni 100, 200, kwa sababu nia ni kuifanya kazi na ni malengo. Ni malengo na nia na kuipenda kazi. Kwa mimi nawashauri vijana ambao wamesoma, kwa sababu wajishughulishe na kazi, wasichague kazi, wafanye kazi yote ile, isipokuwa waangalie wana focus kwenye kitu kipi, kwamba ninafanya kazi nipate pesa. Kikubwa wamesoma, kusoma sawa, lakini tunachokitafuta ni pesa ili uwe na maisha mazuri. Lakini uwe na maisha mazuri lazima utafute pesa, kwa hata ile ndogo ndogo, ile ndogo ndogo ndio itakufanya uwe na pesa kubwa, iwe na pesa nyingi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, kipindi ni Tiririka na bado tunaenda kutiririka na bodaboda ambao anapatikana hapa. Kuna blaza amekaa, yani ukimwangalia hivi kama mtu fulani hivi kama ana miwani hivi afu anatisha tisha yani. Wewe bro, kwa leo bodaboda?
Mimi kazi yangu ni bodaboda.
Mbona umekaa kama mtu fulani afisa hivi? Eh?
Maarufu sana napendwa kuita mshua hapa kwa sababu unaona kodi zangu hizi ndio maana wananiita mshua.
Wewe unaonekana mimi nilivyokuwa nikasema ah, mbona jamaa amekaa kama sio bodaboda, yani kama tajiri ambaye anasubiria apeleke sehemu fulani.
Mimi si unaelewa, mimi ndo mshua wao wote hawa hapa. Mimi ndo mshua wao, kwa hiyo lazima nikae kihivi mzee. Lazima ziwe kodi hivi ili nieleweke kuwa mshua.
Sawa, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Saidi.
Okay, Bwana Saidi. Mshua, mimi ngoja nikuite Mshua. Bwana, niko na Mshua hapa, tutapiga story mbili tatu na kipindi ni Tiririka. We bodaboda una muda gani tangu uanze kufanya hii kazi?
Bodaboda nimeanza mwezi wa 5 mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 mwaka jana.
Labda kabla ya kufanya bodaboda ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa na biashara zangu, sikuwa mkoa huu lakini nilikuwa Singida. Nilikuwa na biashara zangu pale. Kuwepo na matatizo tu ya maisha ndio yamenifanya kufika hapa, lakini bado Singida nilikuwa na biashara zangu, na miliki bajaji na miliki bodaboda kama hivi. Kwa hiyo changamoto za maisha ndio zimenifanya nikuja kujikuta naingia kwenye hii biashara na mimi.
Sawa, sasa kazi ya bodaboda kwako inakupa changamoto gani? Kwa hususan labda kuanzia abiria lakini hata zile za barabarani, mambo mengi ambayo mnakutana nayo kama madereva.
Changamoto ni nyingi kulinganisha na mazingira niliyotoka, sababu ni kazi ambayo sijaizoea kwanza. Kwanza huko ukilinganisha mwezi wa 5 mpaka leo ni muda mfupi sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo haizoeleki kirahisi. Kwa hiyo changamoto tunajaribu kupingana nazo, ila kwa uwezo wao nadhani zitashindwa. Zitashindwa na ndo maisha yalivyo.
Hivi ulishawahi kumpakiza mwanadada alafu mwisho wa siku unafika safari anakwambia hana pesa?
Zinatokea mara nyingi, ila lakini hiyo kulingana na upokeaji wako wa abiria. Analingana, unajua mtu anakujaji kulingana na ulivyompokea. Yaani ukipokea mimi nilivyokupokea wewe ndio unavyonijaji mimi. Ushaelewa? Kwa hiyo hata abiria hivyo anaweza akakuengesha kwa hivyo, lakini akisikia kauli zako unazozitoa muda ule, nadhani hilo ni swala ambalo haliwezi kuwa endelevu. Atakwambia muda huo, lakini ni kama kukuengesha kulingana na upokeaji wako wa hilo swala. Ataona kabisa hapa nimeingia kitu ambacho ni tofauti kabisa, nimeingiza mada ambayo ni tofauti, kwa hiyo atashtuka mwenyewe. Ila ni changamoto ambazo zinatokea mara kwa mara kwenye kazi zetu.
Changamoto nyingine ambayo inakukumba wewe kama bodaboda tangu uanze kufanya kazi yako ni ipi?
Changamoto ni kubwa sana. Mfano kama kuna abiria wale wa mazoea wale. Wachukua abiria wa mazoea, peleka, inakuwa ni usumbufu kwenye kuchukua malipo yako, mara nitakupa sijui nini nini. Unajua ujikuta mwezi unaisha bila kuchukua hela yako na ulishafanya kazi muda mrefu. Ushaelewa? Na changamoto nyingine zinakuja barabarani kama hivi askari, sometime mnakuja kusumbuana na askari, kama hivi bei za mafuta zinapanda. Hizo ni changamoto ambazo zinaturudisha nyuma sisi kama bodaboda, kwa sababu unatarajia mfano kama kipindi cha nyuma ulikuwa ukiweka lita moja ya mafuta hapa, una uwezo wa kuzunguka ruti hata za 10,000. Lakini sasa hivi haifiki ruti ya 10,000, unaweza ukazunguka ruti za 7,000 mafuta yakaisha. Kwa hiyo nayo ni changamoto kubwa, kwa sababu bodaboda kipato chake kinaanzia shilingi 1,000. Kwa hiyo ile 1,000 ni kubwa sana kwa bodaboda.
Labda kwa mafuta hapa mnanunua kwa lita moja ni bei gani?
Sasa hivi ni 2,000 kama na 700 kasoro hivi. Kasoro point kidogo tu kufika 2,700.
Ambao ukiweka lita moja unaweza ukapiga ruti ngapi kwako?
Kama nilivyokuambia, ina maana unaweza ukapiga hata ruti za 7,000. 7,000 sasa hizo ni ruti kama 7 na hisi. Ushaelewa? Kwa lita moja ile inatofautiana na ulaji wa pikipiki. Kwa hiyo pikipiki na zenyewe zinatofautiana ulaji. Kwa hiyo inatofautiana na ulaji wa pikipiki. Kwa pikipiki yangu mimi ruti 7 tu.
Sawa, Mshua, kama ulivyojitambulisha mwenyewe na jinsi ambavyo nimekuona Mshua. Upo kwenye muonekano fulani hivi wa kishua nini. Kuna vijana akishajiona yupo yani kama wewe. Yani kapata yuani kavaa vizuri na mtaani kama hapa washaanza kusema wanaita labda Mshua, unasema kazi ya bodaboda. Kijana kama huyo unamwambia nini?
Sasa hiyo inakuja kwa mtu ambaye hajawahi kuwa na maisha ya kitofauti na yale aliyokuwepo nayo muda huo. Ushaelewa? Sasa kama mimi nishawahi kuwa na maisha ya kitofauti, nishawahi kumiliki pesa mimi. Ushaelewa? Kwa hiyo ni sio kitu ambacho kinaweza kikanistua mimi kwa sababu tayari nishamiliki pesa. Kwa hiyo ninachokifanya nafanyia malengo tu kwamba bwana, nilikuwa nafasi fulani lakini ile nafasi nimeimisi kwa sasa hivi. Kwa hiyo inabidi nipambane kwa njia yoyote ile, kwa hali yoyote ile, bila kumwangalia fulani ananizungumzia vipi, ili niweze kurudi kwenye ile nafasi. Ushaelewa? Na kikubwa ni kwamba tunatakiwa kuheshimu kile kinachokupa ugali bro. Ushaelewa? Ukishajua kabisa hii nafasi na uwezo wa kupata chochote, takiwa uiheshimu sana. Iheshimu sana kwa sababu hiyo ndio nafasi iliyokuweka kwenye maisha. Alafu Mungu kila kitu anakipanga. Kila kitu.
Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka. Baada ya kuongea na Mshua, sasa mbele yangu kuna brother hapa. Mambo vipi?
Sawa vipi brother?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Musa Faustine Mede.
Boda boda.
Boda wa Rock City hapa Bija Mpola, mitaa ya Biji hapa.
Mpaka watu waliimbia nyimbo boda boda.
Boda boda nikite boda boda, yani tuseme ya kwamba tuna shida ila tuna raha.
Kwani boda boda mna nini? Mna shida ila sijaelewa.
Tuna raha. Tuna shida ila tuna raha. Mbali shida ni changamoto mojawapo ambayo tunaipata kwenye bodaboda.
Ni ipi?
Yaani asilimia kubwa kabisa mimi nitaongelea kuhusu mafuta, kwa sababu saizi mafuta yamepanda bei. Lita moja ni takriban 2600 kama na 50. Abiria na yeye anasema ya kwamba hali ni ngumu, na mbeba umbali wa kilomita nyingi kwa kutumia hayo hayo mafuta, unajikuta mafuta umemaliza kwa hela ambayo haitoshelezi, haikizi. Ndo changamoto kubwa ya bodaboda.
Okay, una muda gani kuendesha bodaboda mpaka sasa?
Mimi nina miaka 7 mpaka sasa.
Miaka 7. Mtoto anaenda shule, yuko la kwanza na anajua kusoma.
Na najua kusoma vizuri kabisa.
Umekutana na mengi?
Nimekutana na mengi, ndo hivyo kabisa, na kwa sasa tuseme ya kwamba ndo imezidi, kwa sababu pindi bei ya mafuta ilipopanda ugumu wa kazi ndo ukawa mgumu vile vile. Kipindi cha nyuma lita ilikuwa shilingi 2000, kwa ulikuwa na uwalao, hata kama abiria atakapopatikana wa kwenda mbali, mafuta utabaki nayo.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Kahama?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Kahama, mzaliwa wa Maswa.
Mzaliwa hapa Maswa. Mimi mgeni kidogo, ndo wapi huko?
Maswa mkoa wa Simiyu, ule mkoa mpya huo wa Simiyu Bariadi.
Ah, Simiyu. Okay, kwa hiyo huku una miaka mingapi hapa maeneo ya Kahama?
Hapa Kahama nina miaka 4.
Ndio sema ambapo pia umeweka maisha yako, familia yako kwa hapa.
Mbali ni maisha yangu tu, kwa sababu kusema ya kwamba familia kama familia iko nyumbani kule Bariadi Maswa.
Okay, sio mbali na hapa lakini.
Ni kilomita kama 235 hivi.
Kwa sometime unaenda kusalimia na wanakuja.
Ndo ipo kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Aya, nawe pia.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV, ndo hivyo tumetoka kumaliza na Blaza hapo, na kubwa zaidi amezungumzia changamoto za kupanda kwa mafuta ya petroli ambayo imekuwa ni gumzo, si yeye peke yake, wengi zaidi wamezungumzia, lakini tumepata kusikia mengi zaidi changamoto, lakini wengi wamezungumzia bodaboda walianza muda gani. Kuna mwingine umesikia alianza na daladala. Kama mnafahamu daladala ni zile baiskeli ambazo wanatumia hususan katika mikoa kama ya Kagera kule, tumezoea maeneo ya Ngara, Kabanga, wanasema wanaita daladala, na huku jamaa alianza nayo hivyo, mwisho wa siku kapata bodaboda yake. Bwana, mchongo ni kazi. Jamaa amesema usipofanya kazi wewe endelea kuwa hivyo hivyo ili baadaye wakutume. Wanasema usipofanya kazi sasa hivi watakuja watakutuma baadaye. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Asante. Ndani ya Kahama Simamia TV, hatupoi hatuboi.